Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baadhi. Kama unavyoona ni mjumuiko wa baadhi ya wazee wetu na mashehe, ingawa wengine wametoka. Tulijumuika hapa kwa minajili ya kuja kusoma dua kwa minajili ya kumwombea mama yetu Nuru Jazan ili aweze kupata haki yake. Basi kama unavyoona wazee wetu wako katika matayarisho ya kuzungumzia kuhusu swala kama hili. Barakallahu fik.
Hapa leo tumekusanyika kwa madhumuni ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kesi ya ukhti yetu Nur Jeizan. Huyu ukhti yetu ana kesi yake na ni kesi iliyoonekana kwamba ni ya dhulma, anadhulumiwa na DTB Bank hapa Mombasa, ambayo ni jambo la tushangaza sisi sana hilo kabisa, lakini limekusudia benki hilo kumnyanyasa huyu mama na kumdhulumu, na huyu ni mjane, alifiliwa na mume wake. Kwa hivyo badala ya kwenda mahakamani, tumeenda tuende pia kwenye mahakama makubwa ya Mwenyezi Mungu. Maanake hivi sasa kesi iko mahakamani ya duniani hapa, na sasa twaiambia DT Bank na wale wanaosukuma DT Bank kufanya dhulma hizi, sasa tumeinua mikono kumlekea Mwenyezi Mungu na kesi yetu twamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye muamuzi wa haki. Hapa kuna maasatif waliohudhuria, yani walimu. Nikisema masatif ni Kiarabu, Kiswahili ni walimu. Wamekuja hapa na kilichowaleta hapa ni kumwombea Mwenyezi Mungu na kumshtakia Mwenyezi Mungu masala ya huyu ukhti yetu Nur Jeizan. Kwa hivyo mimi natoa mwito, ikiwa kuna watu nyuma ya mambo haya wayasukuma kutaka kumdhalilisha huyu mwanamke, basi nawaomba kwa haki ya Mwenyezi Mungu na kwa haki ya siku tukufu hizi ayyam al-ashir. Mwenyezi Mungu asema wal fajri wa layali al-ashr, hizi ni siku hazina mfano wake. Wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa wahusika na jambo hili, kutoka sasa ukisikia sauti hii yangu, jiepushe na jambo hili, maanake umo wadhulumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hako pamoja na madhalim. Na hapa sitaki kuendelea zaidi, kuna masatif walimu wangu, mimi ni mwanafunzi tu. Ustadh Badru yuko hapa, nafikiri atakuwa na mawili matatu ya kueleza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Sheikh Badru Khamis kutoka Masjid Kilifi Mombasa. Leo tumejumuika hapa kumwomba Mwenyezi Mungu anayestahiki kuombwa, kumwombea mama yetu Bi Nuru Jazan kulingana na matatizo ambayo kwa yamemfikia, hasatan baada ya kuondokewa na mume wake. Wakawa watu wamesimama kutaka kumdhulumu na kumnyanyasa. Si haki wala si sawa. Dhulma ni mbaya kwa mtu yoyote. Ikiwa nyinyi mmekusudia kumdhalilisha, basi sisi tuelekeza kilio cha mama yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumemwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataidhihirisha haki na ataididimiza batil. Na yoyote ambaye kwamba ameshika ngao ya kuweza kutaka kumdhulumu huyo mama, mwisho wake tuiona hapa hapa duniani, kwa sababu wengi waliodhulumu hali zao tumeona imemalizika namna gani. Kwa hivyo tunawaomba wale wote ambao kwamba wamesimama kumkusudia na kumnyang'anya na kumtaifishia mali yake, nyumba yake, ili apate kuteseka, basi warudi nyuma, muogope Mwenyezi Mungu. Leo ni huyu mama, kesho na wewe pia ahali yako inaweza kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hivyo tumekusanyika kwa ajili ya dua kumwomba Mwenyezi Mungu peke yake ndio ataweza kutoa ushindi na mafanikio katika kesi kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.